Kazi yangu ikishaisha nami nikiokoka, Nitamuona Mwokozi arudipo siku hiyo, nikishavaa kutokuharibika.
Hakika. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi arudipo. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo ng'amboni.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi mbinguni juu. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo ng'amboni.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi mbinguni juu. Kuona uso wake Yesu kutanipa furaha.
Hakika.
Nitamuona Mwokozi, arudipo siku hiyo, nitamsifu kwa rehema na pendo.
Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi arudipo. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo ng'amboni.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi mbinguni juu. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo ng'amboni.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi mbinguni juu. Malangoni mwa mji mzuri Bwana atanipisha.
Hakika.
Nitamuona Mwokozi, arudipo siku hiyo, pasipo hata machozi wala kifo.
Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi arudipo. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo ng'amboni.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi mbinguni juu. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo ng'amboni.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi
Hakika nitamuona Mwokozi, Mwokozi mbinguni juu. Hakika nitamuona Mwokozi, siku ya mwisho, Nitamuona Mwokozi, mbinguni juu, nitamuona Yesu nivukapo.
Mwokozi ya mwisho. Mwokozi Tusimame, alafu mtoto mmoja atupatie ombi. Mtoto nani anatupatia ombi leo? Yuko mtoto hapa. Tusimame wakati wale watoto wengine wanakuja.
Asante Mungu wa mbinguni, tunasoma somo lingine. Tunaomba utubariki na utuongoze kwa jina la Yesu, amina.
Watoto tusikae, tuimbe kwanza kidogo, alafu tupate somo kidogo. Tuimbe tena kidogo tupate somo. Nani atuanzishie wimbo? Njoo hapa. Watoto wengine muimbe, wazazi tunasikia wanasikia eh? Sisi tuwashinde, tuimbe kwa sauti kubwa. Haya.
Angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama.
Mbona tuimbe kama wazee? Nikimwita mzee Mabagala hapa hivi atawashinda. Sasa tumshinde, sawa eh? Angalia
Vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala,
sasa wanaimba chi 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 chi. Watoto wengine hawajaimba. Chi chi chi, maisha ni haya. Chi chi chi, maisha ni haya. Kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa. Sasa tukae, wengine kichwa naonyesha mgongo, wengine tumbo liko kwenye vidole, ila taratibu tutajua, sawa eh? Kwa wazazi msitushangae, sisi tunaenda taratibu, tutajua. Tumeshaomba vizuri, sasa tunakwenda kujifunza somo. Tunakwenda kujifunza nini? Somo. Somo letu la leo ni zuri sana. Sema somo zuri sana. Somo nini? Ehe. Hapo kila mtu amekaa na jirani yake au rafiki yake. Yaani kila mtu amwangalie jirani yake, mtu ambaye yuko karibu na wewe. Wewe jirani yako nani? Wewe na huyu. Wewe ni jirani yako, alafu wewe na huyu. Sawa? Wewe na huyu. Wewe jirani yako yule kule nyuma kamtafuti. Haya, kila mtu amwangalie jirani yake sasa. Ai, na wewe mwangalie jirani yule wa kule nyuma. Watoto wanaogopana. Somo letu la leo linatoka kwenye kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 19. Mathayo ngapi? 22 mstari wa 19. Unasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unasemaje? Hebu sema kwa sauti.
Mpende jirani yako unavyomhitaji.
Mwingine atasemaje? Nani atarudia fungu linasemaje? Mpende jirani yako kama
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako kama ni yako. Mwingine anasemaje?
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Wewe.
Mpende jirani yake au nafsi yake.
Mpende jirani yako au nafsi yake. Mtoto mwingine mkubwa mkubwa tumesemaje? John.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Mikaela, umesikia eh? Tumesema
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kule nyumbani tuna majirani. Wapo majirani, wapo watoto wa majirani kule ambao tunakaa nao karibu, lakini pia shuleni pale unapokaa darasani, kuna kiti cha mwenzako pale. Lakini pia ukitembea barabarani, si kuna watu unakutana nao eh?
Wakati huo ukiwa unatembea barabarani, jirani yako ni yule ambaye yuko karibu na wewe, si kweli? Ehe, sasa hao majirani natakiwa tuwapendeje? Nikimwona jirani anasumbua sumbua na mgonga konzi, au nikimwona mtoto wa jirani amekuja pale namfinya, anaondoka analia, anarudi kwao. Tunawatakiwa tuwapendeje watoto wetu au majirani, sio watoto wetu, majirani zetu tuwapendeje? Mungu anasema mpende jirani yako kama nani? Kama nafsi yako. Nani ataniambia mfano wa kumpenda jirani au rafiki yako?
Unatakiwa umpende kulingana na jinsi unavyojipenda wewe.
Kama mimi sipendi kwenda shule, nimwambie asiende shule, sio eh? Mwingine sawa, msema tumpende kama tunavyojipenda sisi. Kwa hiyo vile vitu vizuri ambavyo tunapenda sisi na wao tuwafanyie hivyo hivyo. Mtoto mwingine atasemaje? Diana, wewe unampendaje jirani yako? Hebu tuambie. Yeye hajawahi kumpenda jirani. Yule pale mwishoni, wewe unampendaje jirani yako?
Kumsaidia akiwa na shida.
Huyu anamsaidia akiwa ana shida. Sasa watoto wazuri ni hivi, kama tuna majirani kule nyumbani, watoto wa majirani wanaokuja pale nyumbani tunacheza nao, wale wa shuleni tunaokaa nao pamoja, tunatakiwa tuwaonyeshe upendo ambao sisi si ni Wakristo eh? Tuwapende. Tutawapendaje? Kama amekuja pale nyumbani mmetenga chakula, usimwambie toka, toka. Si wako wengine wanafanya hivyo eh? Au tunataka kula, unasikia eh? Leo kwenye darasa letu mwalimu alisema, unasikia mtoto mwingine anawaambia mama yako anakuita. Ili tu kwa sababu umeshaona mama anapakua chakula, unamwambia enda nyumbani mama anakuita. Hicho hicho tulicho nacho tunakaa pamoja nao, tunafanya nini? Tunakula. Haya, umeenda shuleni, rafiki yako ameumia, unatakiwa umsaidie. Si ndio eh? So ameanguka, unasema naona kielele, unakimbia kimbia. Unatakiwa unamwambia pole. Sawa eh? Ehe. Amekaa pale darasani ameibiwa penseli yake, sijui kalamu unazo mbili, unamgawia moja. Hata utamwambia andikia, afu ukimaliza unanirudishia. Sawa? Au kama unazo nyingi unamwambia basi hii nimekuzawadia, utaandikia. Mama akikuuliza nyumbani unamwambia mama nimemsaidia rafiki yangu. Sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watoto wenye upendo, tusio watoto wakorofi. Wengine tukikaa hata kwenye darasa naonaga tunaanza kufinyana. Mungu hapendi. Sawa eh? Kwa hiyo vitu ambavyo Mungu hapendi sisi watoto tuvifanye. Usimfinye finye mwenzako, usimtukane. Sawa eh? Vitu gani vingine Mungu ambavyo hapendi sisi watoto tusiwafanyie majirani zetu? Wewe
Tusiwafinye.
usiwafinye, eh? Unatakiwa umuonee huruma. Kitu gani kingine Mungu hapendi? Uchoyo. Sawa eh? Tusio wachoyo, tuwe tunawagawia vitu tulivyo navyo, tunawapa na marafiki zetu. Lakini pia kuna marafiki wengine kule nje, utakuta mtoto wa jirani nguo zake zimechanika chanika, wewe kule nyumbani begi limejaa linamwagikia. Mwambie mama, nimemwona mtoto wa fulani nguo zake sio nzuri, naomba moja nikampatie. Sawa eh? Ehe, unachukua unamwambia rafiki yangu nimekuletea zawadi. Hivyo ndio Mungu anapenda kuwapenda majirani zetu. Kama sisi tunatakiwa kupendeza na majirani zetu wapendeze. Sawa eh? Leo tutaishia hapo, muda wetu umeisha. Kwa hiyo tumesema tumesoma fungu gani? Mathayo 22 mstari wa 39. Unasemaje?
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mkakariri eh? Aya, tusimame, afu mtoto mmoja atupatie ombi. Mtoto mwingine huyu. Tufumbe macho.
Mungu naomba tusaidie tunapofunga hiki kipindi. Kwa jina la Yesu, amina.
Jamani, na watoto wakubwa, Mungu awabariki, tuwe na upendo.
Kafara ni tendo, je, ni tendo la sheria? La tatu sijapata vizuri hata moja. Upendo sio tendo la sheria.
Inaweza ikawa la sheria.
Utu wema sinaweza kuwa la sheria.
Ndio.
Kusaidia wengine sinaweza likawa tendo la sheria.
Ilikuwa ni sheria. Ndio.
Tunaweza tukaorodhesha namna hiyo. Kama ni kweli hayo ni matendo ya sheria, tukubaliane nayo. Tukisema matendo ya sheria tunasema yapi? Tuyataje. Matendo ya imani. Mzee Marago tusaidie.
Matendo ya sheria ni yale ambayo unayafanya ili uokolewe. Kwa kama amri inasema usiibe, basi unajitahidi usiibe ili uendane sawa na sheria. Kama sheria inasema usizini, unajitahidi usizini ili uendane na sheria. Kwa hiyo unajitahidi kumridhisha Mungu kwa kutimiza sheria yake kwa nguvu zako mwenyewe.
Ndio. Jamani, tumeelewa? Sasa unaweza ukayataja sasa. Si ndio? Hiyo ni assignment utaenda utaifanya nyumbani. Sasa tunakuja matendo ya imani. Yanatofautiana na yale ya sheria?
Hapana, yanatofautiana ndio.
Hayatofautiani.
Ndio.
Yaani huo ndio ujumbe ninaotaka tuupate. Kwamba tunaposema matendo ya sheria ndiyo yale yale matendo ya nini?
Imani.
Ya imani. Tofauti ni nini?
Yesu na uwezo.
Tofauti ni motive. Yaani tendo la sheria, tendo lile zuri limepatikana kwa motive ipi? Sawa? Mwingine anatenda jema ili akubalike na Mungu aokolewe. Kwa kuna motive. Halafu kuna origin. Lile tendo lile limeoriginate wapi? Ndani ya mwili au ndani ya nini? Ya roho. Ni tendo lililotokana na Yesu kuwa ndani yako au ni tendo linalotoka ndani ya mwili wako? Jamani, tunaelewana? Sasa tukishalipata hilo, at least tunaweza tukapata baadhi ya maswali kidogo tuliyokuwa nayo asubuhi, kwamba matendo yale yale unaweza ukayatoa yakaitwa matendo ya sheria, matendo yale yale unaweza ukayatenda yakawa matendo ya nini? Ya imani. Kinachosababisha hili liwe tendo la imani ni kwa sababu limetoka kwa motive tofauti na jingine. Kwa hiyo ndicho anachokizungumza Paulo, tuanze nacho. Nimesulubiwa pamoja na nani?
Kristo.
Na Kristo. Sio mimi tena ninaye ishi, bali Yesu aliye ndani yangu. Yale mazuri unayoyaona mimi ninayafanya Kagize, sio mimi ninayeyafanya. Ninayafanya kwa sababu Yesu yuko ndani yangu.
Yangu.
Na anayeyafanya sio wewe. Anayeyafanya ni nani? Ni Yesu aliye ndani yako.
Yesu.
Sasa injili tofauti na hiyo ni matendo ya nini? Ya sheria.
Sheria.
Tumeelewana jamani?
Ndio.
Sasa nilitaka tujifunze tena kitu kimoja. Sitakuwa na somo leo, ni concept ndogo ndogo, baadaye tutafunga tutaenda kula. Kuna neno la Kiingereza wanatumia incarnation. Kiswahili chake huwa sijui ni nini.
Mungu kufanyika mwanadamu.
Yaani sawa, ni nzuri. Mungu kufanyika mwanadamu. Always hakujawahi kuwepo na wokovu bila muungano wa uungu na nini?
Mwanadamu.
Na ubinadamu. Kwa Yesu alifanyika mwili. Sio kwamba alikuwa mtu. Hapo wengine watu tunachanganya. Yesu hakuwahi kuwa mtu, isipokuwa alifanyika mtu. Alichukua uutu ambao haukuwa wa kwake. He took something which he was not. Yeye ni Mungu, lakini akabeba nini?
Ubinadamu.
Ubinadamu. Ubinadamu aliokuwa nao Adamu baada ya nini? Ya kuanguka dhambini, ndio akauchukua. Kwa nini? Watu wana majibu mengi. Wengine wanasema alifanyika mwili ili kwamba aweze kuwa mfano wa kuigwa. Si huwa mnasikia eh? Wengine wanasema alifanyika mwili kwa sababu Aweze kutuokoa. Kwa nini? Kwa sababu kafara inataka damu. Kama kafara inataka damu, damu haiwezi kutoka nadhani kwa Mungu. Yaani Mungu kamchinja kafa, kwa maana Mungu hafi. Kwa hiyo Yesu alifanyika mtu ili kuqualify kuwa nini? Kuwa mkombozi wetu. Bila incarnation, bila muunganiko wa ubinadamu na uungu, tusingeweza kuokolewa. Ilikuwa haiwezekani. Na kielelezo cha kwanza, zamani walikuwa na sisi tulisoma shule za kanisa, tulikuwa tunajifunza kuna kitu kinaitwa type na anti-type. Nazungumza hayo kwa sababu Kiswahili chake ni kigumu. Type ni mifano, anti-type ni ile utimilifu wa ile mifano. Sasa kwenye mifano ile ya hekaluni kulikuwa na kutoa nini? Kafara. Pale ni sehemu nyingine ambapo tunaona muunganiko wa ubinadamu na nini? Yaani kitu chenye kisicho na hatia, kondoo, kinaunganishwa na mwenye hatia, mwanadamu, ili mwenye hatia aweze kufanya nini?
Kutokuwa na hatia.
Kutokuwa na hatia. Kwa hiyo concept ya substitution inakuja hapo kwamba Yesu ni mbadala wetu. Lakini anakuwaje mbadala wetu? Lazima tuwe tayari kuwa na muunganiko naye. Bila muunganiko na Yesu hatuwezi kuokolewa. Na ili tuunganike na Yesu lazima awe ndani yetu. Nimesema nataka tujifunze vitu vidogo vidogo, halafu baadaye nadhani tutakuwa tumejifunza tumemaliza. Lakini unaweza kukumbuka zamani kulikuwa na concept ya wokovu. Tunajifunza juu ya kisa kimoja walikuwa wanakitoa siku za nyuma. Walikuwa kile kisa kilikuwa kinaitwa mtu mwingine badala ya Yakobo. Kilikuwa kwenye simulizi zile za wakati ule, vile vitabu vilivyokuwa vinachapwa Kendu Bay. Kulikuwa na kisa kilichokuwa kinaitwa mtu mwingine badala ya Yakobo. Nani ameshawahi kukisikia hicho kisa? Anyoshe mkono. Ni kisa cha mtu ambaye anasema alikuwa anauza nini? Anauza maandazi kwenye sinia kila siku. Na siku moja akaacha sinia lile kwenye jiwe, na ndani yake kulikuwa na maandazi. Na yale maandazi yalikuwa, kwa sababu maandazi yanakaangwa na maji na mafuta mengi, kwa hiyo zile coin zile sarafu zile zilikuwa zimeshikashika mafuta mno. Kwa bahati mbaya kijana mmoja anaitwa Yakobo alikuwa na njaa, akaenda akafanya nini? Akadokoa senti pale. Kisa kile kinasimulia kwamba katika kutafuta mwizi, mwalimu wa shule baada ya yule muuzaji kwenda kulalamika, alikusanya wanafunzi akaanza kuambia, najua kila mmoja wenu hapa amepewa senti kidogo kwa ajili ya nini? Ya matumizi hapa shuleni. Akaweka kibeseni kile, watu kila mtu alete nini? Mara akaenda pale Yakobo akadondosha na yeye kwenye beseni lenye maji. Mafuta yakafanya nini?
Elea.
Yakaelea. Mwizi akawa amepatikana. Kisa kile kinasema adhabu iliyokuwa imetolewa ilikuwa viboko mgongoni bila nini? Bila shati. Yule kijana alikuwa amevaa koti kama mimi. Alipovua koti na shati, mwalimu anasema alikutana na mwili uliodhoofika sana. Akamuonea huruma. Akasema badala yake mimi ndio nipigwe badala ya nani?
Ya Yakobo.
Badala ya nini? Ya Yakobo. Mnaweza mkapata picha ninayotaka kujenga kidogo. Mfano huo ni mzuri unatoa, lakini unatusukuma kwenye cheap salvation. Yani cheap nini? Cheap salvation. Yani wokovu usio na nini? Usio na thamani, usio na thamani, cheap salvation. Usio na gharama.
Sio na gharama.
Yani unafundisha wokovu usio na nini? Na gharama. Lakini huku kwa pembeni tena kuna wokovu wenye kuhangaikiwa na mtu mwenyewe, si ndio? Sasa kuna sehemu mbili hapa. Upande mmoja kuna wokovu usio na nini? Na gharama. Upande wa pili ni wokovu wenye, yani wenye gharama tu.
Hamna kitu kingine. Sijui naelewa. Tunaelewana jamani? Yaani upande wa kwanza hangaika mwenyewe. Kama ukiambiwa ili uokoke lazima ubebe maji kila siku, hakikisha kwa nguvu zako unapiga push up na nini, unaleta nini?
Maji
Unapata strength ya kuleta maji hapa. Ukiambiwa ili uokoke utakuwa unakimbia mchaka mchaka kwenda mjini na kurudi, unahakikisha unakula chakula na nini, unakimbia mchaka mchaka kwenda mjini.
mjini na kurudi.
Lakini upande wa pili unaambiwa somebody is there to do everything for you.
Yeah.
Sasa hakuna wokovu kati ya hizo mbili ambao ni nini? Ni sahihi. Lazima tuhakikishe kwamba tuna balance. Sasa ni namna gani tuna balance? Ndio msingi ulioongeza ile misingi ya imani ile kutoka 27 kwenda 28.
Yeah.
Kukua ndani ya nani?
Kristo.
Ya Kristo. Kukua ndani ya Kristo sio kuto kufanya chochote. Lakini vile vile sio kufanya kila kitu kwa ajili ya nini?
Ya wokovu.
Ya wokovu. Bali ni kumruhusu Yesu afanye kazi ndani ya maisha yako.
Yeah.
Ukishamruhusu Yesu akafanya kazi ndani ya maisha yako, then baada ya hapo unakuja kwenye fungu lile analozungumza Paulo, nimesulubishwa pamoja na Kristo.
Kristo.
Siku moja nilikuwa na rafiki yangu Mugumu. Nilikuwa napenda sana kumshuhudia habari za, anacheka sana. Anacheka nini? Yaani yule jamaa, yaani mtu afe baada ya siku aje afufuke aende mbinguni. Yaani hicho kitu sio rahisi kutokea. Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Akasema wamekufa siku zote, wanakufa, wanakufa, wanakufa. Wangekuwa wanarudi at least siku moja angesharudi yule aliyeanza kufa zamani kule. Lakini hata siku moja hakuna anayerudi, akifa amekufa. Siku moja yule jamaa akapata ajali ya pikipiki. Unanielewa? Akapata ajali ya pikipiki. Alikaa siku 7 bila kuwa na fahamu. Alikaa Bugando zaidi ya miezi 5. Baadaye akarudi akaendelea na biashara zake, akapona. Lakini alikaa siku 7 hana fahamu. Hata baada ya kurudi bado akili ilikuwa haijakaa vizuri.
Kazi.
Na wewe anaweza kaongea maneno unamuona yako tofauti na vile alivyokuwa nani, lakini baadaye akawa anastabilize, baadaye anastabilize akawa amekuwa na nini? Na maisha ya kawaida. Siku moja nikarudi tena kuongea naye. Akaniambia, bwana, sasa nimekuelewa. Watu wanafanya nini? Watu wanafufuka na watu watafufuka.
Amina, amina, amina.
Unasemaje? Watu wanafanya nini?
Watafufuka.
Watafufuka.
Amina.
Anasema nilipokuwa mimi nilipopata ajali nakumbuka tu pikipiki inagongana na nini? Na gari. Baada ya pale sikupata fahamu tena. Nikuja kujikuta niko hospitalini. Anasema uzoefu nilioupata,
Watu watafufuka.
nimeelewa kwamba kwa kweli huu mwili nilio nao hata kama nikifa siku moja utafanya nini?
Watafufuka.
Utafufuka.
Amina.
Ndicho kitu Paulo anachokizungumza. Yaani yule sasa anazungumza, anarudi pale kwa Paulo kwamba yani maisha aliyo nayo sio nini?
Sio yake.
Sio yake, lakini ni maisha ya nani?
Kristo.
Ya Yesu. Ingekuwa ni yeye kama yeye angeshakufa, lakini anaendelea kuwa hai kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Nilitaka tujifunze kidogo kitu kingine kuhusiana na imani inayookoa. Sasa hivi ukipita mitaani kuna mabango yamejaa. Zamani wakati kabla unasema uchumi umeyumba, sijui sawa, sijui yani, lakini kuna kipindi ulikuwa ukipita pale Msamvu unakuta mabango makubwa NBC, kulikuwa na nyimbo zinaimbwa National Bank of Commerce ndio benki yetu sote. Si mnaofahamu wimbo, wengine wanaweza kawa walisikia. Ulikuwa ukifungua matangazo, matangazo, matangazo. Sasa hivi ukipita huku mjini kuna